Namna gani kama huna hela hii? Na wengine wanawasifu walevi humu, nasema utamwona mlevi basi tu hodari. Hakuna mlevi hodari midamu Mungu hamtaki. Msiwape watu vichwa hapa akazidi kufanya maasi. Utamwona mlevi basi tu, lakini akija nyumbani atafua nguo za baba yake za msikitini, anafua, anasafisha, atakosha vyombo. Mtoto wa kiume yote na anamsifu mbele za watu. Mtoto wa kiume utashangaa wewe, lakini tatizo lake ulevi tu. Wewe uliona dogo hilo? Wewe umeona dogo hilo? Alkhamru ummul maasi, pombe ni mama maasi, ndo mama yake hasa. Ukiyataka maasi, mlango wake uko kwenye pombe. Hasa piga pombe mtu basi, kipiga pombe mtu kichaa, akili imeharibika tayari, fanya vitu vya ajabu ajabu. Madawa ya kulevya wanasifiwa watu, utamwona hodari yule, hodari, hodari wa kuiba kuku, hodari mtu ana. Tumepata taarifa moja, wallahi inasikitisha. Mtu mama yake na baba yake wanalalia godoro ndani ya nyumba lile, ndani ya nyumba ile wanalalia lile godoro na kitanda. Mashallah, alhamdulillah, Mungu kawajalia, ndio kitanda ambacho wanalala mama yake na baba yake. Kenda chukua lile godoro, kalichukua bwana, kenda aliuza. Pana faida gani? Madawa ya kulevya hao, wenye kula madawa ya kulevya wao kila wakati poa, smart, niko freshi, umenipotezea system zangu. Akikaa hivyo wale utamwonea huruma. Tena wamekuwa vizee vizee kuliko wazee wao, wamekunjana uso, utafikiri gari zimepata ajali. Wewe ukiwaona utaonea huruma. Halafu oh, tunataka kudhibiti madawa ya kulevya. Si kweli, hatujaamua. Mbona mifuko ya plastiki ikionekana tu hapa kazi, lakini madawa ya kulevya bado watu wengi wameshaharibika kwa madawa ya kulevya, kwa sababu kuna mtandao maalum wa madawa ya kulevya. Kuna watu mabano ndio wanaosababisha kuwatia watoto wetu wazimu na ndugu zetu wakakosa mpaka radhi za wazee wao. Vichaa, hawana ibada, hawana chochote, wazimu wa kujitakia. Basi ukiweka viatu msikitini, mtu anakuja na polo. Akili ya mtu kweli huyu? Anakuja na polo zima, anakushana viatu vya waumini, anavitia ndani ya polo. Huyo kakaa kama mwehu na dunia tu. Mwanamke humtamani, ukimwona mwanamke anakula madawa ya kulevya, kakaa katikati ya wanaume, na pengine kashapata mtoto nje ya ndoa, kitoto kibaya kiko kinyanga.